Nakutana na Issa Azam, mmoja kati ya shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia ni mwanachama kwa sasa hivi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ishu kubwa zaidi nimeona wana Simba wengi sasa hivi mnachangia, mnapiga kampeni ya kumchangia Fei Toto kwa kile ambacho jana alikisema kwamba anatafuta fedha ya kumpeleka CAS. Umeona msemaji wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameposti kwenye Instagram tayari ameshamchangia. Vipi wana Simba hii? Mna ajenda gani na Fei Toto?
Na hata mimi nishamchangia tayari. Nimechangia Fei Toto na naongea na wadau, najua Kariakoo ndio kitovu cha matajiri. Kwa nishaongea nao matajiri kama 30 hivi. Tumchangie pesa hiyo nyingi. Changia Fei kuokoa soka la Tanzania. Fei ni mmoja wa kijana wetu wa Tanzania, kijana ambaye amesaidia, amecheza timu ya taifa, amecheza Afrika. Tunaheshimu sana Yanga, lakini Fei matatizo yake ni binafsi na Yanga, hatujui za ndani sasa hatujui, lakini kwa heshima ya Fei ya kuchangia kama mbwa Fei Toto tutamchangia. Tutamchangia kwa hali na mali, kwa sababu sisi ni Watanzania wazalendo. Na maana jezi ya Simba ya taifa tulitoa mbele hapa, tukatia Visit Tanzania, kwa sababu sisi Watanzania wazalendo.
Kwa nini wana Simba mmelivalia njuga sana hili tofauti na mashabiki wa klabu zingine?
Kwa sababu kuna mtu mmoja tikiti maji, watu wanamjua tikiti maji. Tikiti maji nje ni la kijani, ndani nyekundu. Amesema kwamba Fei amesaliti na Fei kawasaliti. Lakini mbona yeye kasaliti? Yeye kasaliti, katusaliti, lakini juzi hapa alikuwa na huko tena huko anatia tena huruma. Atakuja Simba. Matikiti maji.
Atarudi Simba?
Ya, za ndani kwa kaka hizo. Atakuja Simba. Kaanza wao unajua nyie Simba pale sukari zenu ampe kadi kwa wakati, zile kadi za kwa hela, kutumia Simba hela, inabidi pale Simba mwe yupo na ofisi yenu, hata mwenyekiti ili pale Simba kuongelea, pale Simba pale nini Simba TV anaongea bana matikiti maji.
Hiyo ni za ndani tuseme.
Tikiti maji anaongea hizo za ndani. Kwa sasa kama yeye anasema yeye ni msaliti, yeye ni plus msaliti. Na no doubt. Bwana Fei Toto ni kijana maskini. Mama yake ana hali mbaya. Kaamua aje kwa Watanzania. Na kweli Fei kwenye nchi hii kaipambania sana. Kawapa Yanga ushindi wa kununua na ushindi muhimu. Video zipo, picha zipo, tuone. Na nitapost leo tena hizo picha.
Za Fei Toto.
Picha zipo. Fei hatari wewe. Ni aghalabu sana kupata mchezaji kama Fei mwenye umri wake na sura yake vile vile ilivyo, alafu anapiga bunduki kama zile. Wow! Namna gani hapa? Chama anachukua watu sita, anamwachia mpira Fei. Fei wala haangalia nyuma wala kushoto, anapiga bunduki.
Kwa hiyo Isa, unataka kumaanisha nini? Unataka kumaanisha ya kwamba anachokifanya Fei ni kwamba anataka mkataba uvunjwe haraka haraka kule na msimu ujao muwe naye. Kwa hicho unachokizungumza.
Sasa Shehe, mchuzi shehe wa mbwa ni wa moto. Na fesha ndio ya fesha ni ya mbwa. Ndio namba ya kwanza ashiria kama mbwa. Na mbwa hana mwenyewe, sasa yote hakupinduka. Sasa yote hakupinduka. Sasa yote mwaku, sasa yote. Kwa Fei Toto lazima atafute timu yenyewe anataka timu gani. Hayo huru huru. Shehe, unaambiwa uji wa kutia sukari mwenyewe na uji wa kukorogewa kama jela. Tofauti kaka. Unajua uji ambao mwenyewe unachukua sukari unaweka na uji ambao unakorogewa na mwanajela alafu ule unajua ulivyo. Kwa Fei kuwa huru. Uji kwenye sukari mwenyewe. Enjoy. Mdogo yule Fei. Mwache huru. Kwani vipi? Mbona Morrison walimwachia? Why huyu ni wa kwetu, wa nchi yetu, Tanzania huo wetu ambaye amecheza timu ya taifa, amepambana na ni mdogo, why wambane?
Lakini sasa kuna swala la mkataba.
Morrison Okwi, Kaseja akwenda Simba, akwenda Yanga, Okwi akwenda Yanga, Morrison akwenda Yanga, akurudi Simba.
Alienda. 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 Alirudi.
Kwa nini sasa?
Kichwa kizi.
Kwa nini? Kwa nini ndugu yangu? Tuhakikishe tunathamini vya kwetu. Tuthamini vya kwetu. Fei ni hazina yetu. Ndio maana mtu yote ambaye ana uchungu wa soka Tanzania atamchangia Fei. Changia Fei, okoa soka la Tanzania.
Wanakwambia kwamba hizi ni hujuma ambazo zinafanyika kuelekea fainali Yanga ambayo anacheza kesho kutwa.
Finali ipi bana wewe? Finali ipi?
Anakwambia Fei
Finali ipi?
kombe la shirikisho.
Kombe la sh. Kombe la sh.
Shirikisho Afrika.
Mimi nilikuwa nacheza nini? Mimi nacheza nini?
Wewe.
Klabu bingwa.
Kwa ubingwa.
Mtolewa. Alontoa ndio yuko finali.
Lakini sio kwa fainali na wao.
Alontoa yuko finali. Yuko kwenye kombe la sh. Sh. Majina haya yana uwezo. Majina haya yana takwimu. Majina haya yana heshima. Ukisikia sh hata darasani, ukisikia mwanao yuko darasa C, maana ni mwehu. Wewe yuko wazi jamani. A B C, mwanao yuko C, mwehu, shirikisho, wewe yuko wazi. Na sisi Simba ndo klabu bingwa aliotutoa yuko finali. Sheikh Liki Simba ni kubwa Sheikh.
Manara anakwambia
Na aliona finali mimi nimempasua. Na huyo Yanga bomba zake zote nimempasua.
Manara anakwambia Manara anakwambia Fei anatumika.
Hata yeye anatumika. Hata yeye anatumika. Yeye Yanga.
Sasa sema msaliti.
Yeye Yanga. Yeye Yanga. Basi yeye ni plus msaliti.
Sasa anaumia this.
Yeye Yanga anaumia nini bana wewe?
Nasema yeye mwana ana kadi ya Yanga kabisa ya mwanachama.
Yeye sasa kadi za benki zile. Uko na 30,000 unapewa. Kadi ya Simba na milioni 10. Tukukague. Uangaliwe. Tukujaji. Upatiwe sensa, semina. Ndio kadi ya Simba. Kadi ya Yanga ndio kwa mwenda Simba. Kadi wa. Ndugu yangu.
Sasa
Bro, Simba tofauti na timu yoyote kaka, nisikize mimi. Kujukua sio kuanguka. Sisi wanaume. Next time bro.
unahisi kwa nini haki kama Feisal anavyokuambia kwamba imeshindwa kupatikana hapa, anaenda kwenye mahakama ya juu zaidi ya soka?
Na tutahakikisha kumchangia hela, hela inajaa. Mimi nitumia nguvu yangu, nitaongea na watu wangu, kimya kimya kwanza bila kupost. Changia changia. Leo hii nakwambia nimepata watu 56. Leo hii.
Watu 56.
Hawachangi 10,000 kaka. Sio 10,000. Laki, laki na hamsini, laki na ishirini, 70,000, 90,000. Sababu shehe watu wangu sio wa maokoto. Nishe na watu wa maokoto. Na watu wa maokoto. Maana sio naambia watu. Wahi kuamka. Mimi shehe, matajiri wote na wafahamu na hata wale kwa matajiri wote wa Dar es Salaam wanajua na wajua, lakini pole shamba.
Wa Kariakoo hapa.
Afu ambaye tajiri mmoja hakujui unaamka sana. Sababu maskini.
Kwa hiyo wana Simba mmeivalia njuga
Changia Fei okoa soka la Tanzania. Ndio point yetu.
msimu ujao unamtaka lakini.
Changia Fei okoa soka la Tanzania.
Bwana Issa Azam anakuambia kwamba changia Fei okoa soka la Tanzania. Anakuambia huenda msimu ujao akavaa uzi mwekundu na mweupe.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Shukrani.
Inshallah. Sasa hapo chukua picha sasa. Uko Iniesta, uko Iniesta, uko Shaba. Uko Chama, uko Fei.
Shughuli itakuwepo.
Yaani chukua picha sasa. Uko Iniesta eti Iniesta Shafi. Uko Chama, uko Fei. Hatari.
Jemedari Said bwana anamtetea sana Fei. Anaonekana kama ana bifu kule na Manara.
Jibedari alifu na mtu. Jibedari ni msema haki. Na ukiwa msema haki tu unaona.